Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Kutupa mawili matatu wakati anakuja kumkaribisha chifu, na yeye atasema mawili matatu. Baada ya hapo sasa nitakuwa na maneno ya kusema na kufunga kikao. Sasa kwa hafla hii sisi wote kwa ujumla, kwa heshima kubwa, tutasimama ili tukumpa heshima yake ya ukatibu wa chifu katika Afrika. Ni tendo kubwa ambako limeshafika kwetu. Sasa kwa heshima hii, katibu, nikuombe sasa, karibu uweze kuhutubia umati huu. Wote tusimame kwa wimbo ambako sisi tunaujua. Ni baba waja, ni baba waja, ni baba waja, ni baba waja, Walagwa safi. Sasa tukae sasa, tutulie, tutulie, tuache kelele. Waandishi wa habari, naombeni wakati mnachukua picha muwe mmekaa ili na wenzenu waangalie tukio. Katibu, sasa nikupe nafasi hii uweze kusema maneno ulionayo baba. Karibu sana. Huu ni ukoo wa Lagwa Asagata ambako wamechukua matawi zaidi ya 8. Karibu.
Asante, asante sana. Alagwa safi, Alagwa oe! Asanteni sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ninaenda kuitumia kwa ajili ya kuzungumza machache, ikiwa ni pamoja na kuwapongeza Wanalagwa wote ambao mmekusanyika katika viwanja hivi. Tunazungumza ni viwanja kwa sababu ni mahali takatifu, mahali ambapo amepumzika babu yenu. Kabla ya kuendelea, kama alivyoweza kunitambulisha, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa, ambapo tunashukuru kwa mwaliko wenu kuweza kufika hapa katika eneo takatifu, eneo la Mtemi. Nami kama Mtemi ninayo furaha kubwa sana kufika katika viwanja hivi. Moja kati ya machache ambayo tutaenda kuyazungumza pamoja na jopo langu, nimeungana na mlezi wetu ambaye ni Chifu Chihoma kutoka himaya ya Bwibwi Dodoma, pamoja na machifu wengine akiwemo Chifu Abeli Matemangwa kutoka eneo la Mtumba Dodoma, ambapo ndio makao makuu ya serikali yetu. Tumefurahishwa sana na umoja wenu. Kwanza kabisa, mwenyekiti, hongera sana. Jamani, mpigieni makofi mwenyekiti. Kitu hiki ambacho mnakifanya hapa katika viwanja hivi vitakatifu vya Mtemi ni kitu ambacho wengi wanakitamani kwenye koo zao, ila wameshindwa. Ndio maana nawaeleza wazi kwamba mwenyekiti mnaye, katibu mnaye, ukoo wenu una umoja. Hongereni sana na mjipigie makofi kwa heshima na taadhima, kama nilivyoweza kutambulisha wachache ambao tumeungana nao na kuwapongezeni ninyi kwa juhudi mlizonazo za kuunganisha ukoo wa Alagwa. Endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu matunda yake ni makubwa sana. Ngoma ya mwisho ni ngoma ambayo kwa hakika wasiojua wanaweza kaona ni ngoma ya kawaida, ila haikuwa ngoma ya kawaida. Mimi ni kiongozi wa kimila, mimi ninasimama na nguvu za asili. Nimeona eneo hili ni takatifu na eneo hili lina nguvu, na msiipuuze nguvu hii, maana kwa bahati mbaya sana katika swala la utamaduni kuna machache ambayo bado naona kabisa hamjaweza kuyazingatia. Mwenyekiti, uwe makini sana, kwa sababu haya tutaenda kuyazungumza ni ya muhimu sana kwenu. Maana pamoja na kwamba mmeteua kiongozi wenu ambaye ndiye mwenyekiti, Lakini ana wasaidizi wake ambao ni makatibu na viongozi wa matawi. Bado mna maelekezo mengine ya muhimu sana ambayo inabidi myafate ili akawasaidie kuwapa baraka ya utakatifu uliopo katika himaya hii. Ninaposema hivyo, najua kuna baadhi ya wachache hawaelewi sana, lakini twende hivyo hivyo mtaelewa. Moja ya vitu vya msingi ambavyo ninawapongeza sana ni kuunda umoja huu. Ni umoja ambao umebeba kabila zaidi ya moja. Ni umoja wa muungano wa koo ambazo ni koo za asili, sio koo za hiari. Pangekuwepo wageni ningeambia jamani, hizi sio koo za hiari, ni koo za asili zinazotokana na utemi ambao tumesimamia mahali hapa, ambao ni zaidi ya kabila. Kabila moja nimetambulishwa kama ni watu gani? Watu gani? Kabila moja kati ya wanaounda ukoo huu wa Aragua ni kabila zaidi ya moja ambao mpo katika eneo hili. Kuna Wanyaturu na watu gani? Na Wasandawe. Hongereni sana. Wakati mkoloni alipokuja Afrika, moja kati ya vitu vya muhimu sana alivyopambania mpaka leo tuliishi katika mfumo ambao tumetengana ni kuondoa umoja. Muweni makini, umoja wenu usije kuharibika. Umoja wenu ni umoja utakaowasaidia kwa mengi. Kama mlivyoweza kusikiliza binti yule, binti nani? Anaitwa nani? Anaitwa binti aliyesoma taarifa. Anaitwa nani? Yuko wapi? Jina? Halima Saidi. Wakati anasoma taarifa, wangapi mlisikia? Nyosheni mikono. Wakati anasoma taarifa ameelezea kazi za mtakatifu ambaye ni mtemi ambaye amehifadhiwa hapa, yani amezikwa hapa, alizokuwa akizifanya. Wangapi mlizisikia? Hamkusikia kazi eh? Niseme mimi au nimuite aseme yeye? Amesema moja kati ya kazi kubwa alizokuwa anazifanya alikuwa ni baraka ya kuleta mvua pale ambapo mvua imekosekana. Wangapi hawajui umuhimu wa mvua? Moja ya kazi zingine ambazo amesema alikuwa ni mtabibu wa dawa za asili. Na mengine ambayo amezungumzia, ameeleza kuwa yeye alikuwa akizindika. Wangapi mnajua neno kuzindika? Alikuwa akizindika mifugo wabaya waharibifu wasiharibu mashamba, wakiwemo nguruwe pori. Haya, viongozi nadhani tunasikilizana, viongozi wa ukoo wa Aragua tunasikilizana. Sasa katika taarifa za namna hiyo inaweza kuwa ni jambo la kusikitisha sana ukoo hayo mambo mkayaona kama ni ushetani. Ni jambo la kusikitisha sana. Kitu kikubwa ambacho tumekileta leo ni elimu. Mwe makini sana, muda wa maswali utakuwepo kwa wale ambao mtatamani kuuliza maswali. Lakini elimu hii ni elimu ambayo hakika inawahusu na inawafaa, na niwapongeze kwamba mko pazuri. Mtemi Mangi ni mtemi ambaye amekufa miaka 890, si ndio? Lakini leo koo zake mmeshakuwa mmesambaa mpaka zimepata makabila zaidi ya moja. Maana ninapozungumza kabila zaidi ya moja wengine hawaelewi. Wakati ukoloni ukitaka kuharibu umoja wetu ulitengeneza makabila. Wakawepo watu wa kabila wa Sandawe, wakawepo watu wa kabila wa Masai, wakawepo watu wa kabila ya Wamang'ati, na Wamang'ati na Wamasai wakapewa ugomvi wasielewane. Ndicho kilichosababisha Mjerumani au mkoloni akaweza kutawala kwa wepesi. Sasa kama mtahitaji kunyanyaswa au kudhihakiwa au kudharauliwa, haribuni umoja huu ambao mmebarikiwa. Huu umoja ni baraka. Umoja huu ni baraka. Kila mzazi ajitahidi kuulinda kwa jinsi na namna anavyoweza kufanikiwa, bila kujali itikadi ya dini wala kabila, kwa sababu Wasandawe tumefahamishwa hako ndani ya koo hii ya nani, ya Mtemi, lakini vivyo hivyo Wanyaturu tumefahamishwa wamo ndani ya koo hii ya Mtemi. Sasa endapo kama mtaanza kutengeneza ukabila, mkafata udini, mkafata siasa, ukoo huu utasambaratika vibaya kuliko ambao hata hawakuwahi kukusanyika. Kwa hiyo moja kati ya mambo ya msingi na ya muhimu, mjitahidi kufahamu mnakusanyika kwa ajili ya jambo gani. Maana kuna wengine wanapokuja kukusanyika wanaanza kuwa na mawazo potofu kwamba pengine tunaenda kukusanyika ili tukafanya matambiko ambayo matambiko dini yangu mimi Mkristu haitaki, dini yangu mimi Muislamu haitaki. Kinachotukusanya hapa ni dini. Kinachotukusanya ni nini? Ni undugu wa damu. Katika maisha itoshe kueleza wazi kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Najua hapa kuna baadhi ya watu mna shida nyingi tofauti tofauti, wengine zikiwa ni shida za magonjwa, wengine zikiwa ni shida za kifamilia, mambo ya ndoa, wengine zikiwa ni shida hawana kazi, wengine ikiwa ni magonjwa ambayo wameshaambiwa hayaponi, lakini kwa bahati mbaya sana hawana tumaini kwa sababu hawajui asili zao. Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi. Hizo shida na changamoto mnazopitia, mnazipitia kwa sababu mmekiuka mema ya kuishi. Baada ya watu kukiuka mema ya kuishi, ndipo wanajikuta wanapatwa na mambo hata yasiyojulikana. Zamani hivyo vitu havikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu watu walienzi mila, asili na utamaduni wao. Leo hii inafika hatua kitoto kidogo miaka 13 kinaondoka nje na familia, kinaenda kutafuta kazi za ndani. Anakuja na mila nyingine kabisa, unakuta ameolewa na watu ambao hawataki hata misingi ya kukutana namna hii. Mwisho wa siku, msipotoa elimu, kila mtoto anayezaliwa akajua umuhimu wa kukusanyana, mtapoteza pakubwa. Ndio maana naendelea kuwapongeza wanaukoo wa Aragwa. Jitahidini sana umoja huu muulinde kama mboni ya jicho. Katika umoja huu, najua kuna baadhi ya watu watachelewa kuelewa. Kuna kitu kinaitwa matambiko. Wangapi mnafahamu matambiko? Nyosheni mikono. Kuna kitu najua mtachelewa kuelewa. Litakapofika siku watu wanasema tunaomba kutambika walio ndani ya ukoo huu, na waasa na kuwashauri msije mkagawanyika. Matambiko ni ibada. Na ninaposema matambiko ni ibada, najua kuna wengine wanashindwa kuelewa ibada ni nini. Najua hapa wote nikiwauliza nini maana ya ibada, hakuna mwenye jibu. Kama yupo aseme na aje anijibu. Nini maana ya ibada? Nani anafahamu? Aje hapa aseme ibada ni nini. Karibu mzee. Wataarifu umma ibada ni nini?
Mimi kwa kuelewa kwangu,
Amesema kwa kuelewa kwake, endelea.
ibada ni maombi,
Mmesikia?
sina la zaidi.
Asante sana. Amesema ibada ni, nimewaambia hapa hakuna anayejua maana ya ibada. Maombi wakati mwingine ni kufarijiana. Ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kuzingatia uwepo wake. Unapoona jua ukaheshimu uwepo wa jua ni ibada. Unapotembea peku ni ibada. Unapoheshimu wazazi wako ni ibada. Mengine ndipo yanafata. Maana wengine wanajua sasa tunaenda msikitini kwenye ibada ili baadaye basi ikiwezekana tuwepesishiwe makosa yetu, tusamehewe. Mna makosa gani? Mengine unaweza kukuta mliambiwa ni makosa, kumbe sio makosa, ila ni makosa tu kwa yule aliyekwambia usimame ukihisi ni makosa. Wakristo mpo? Mikono juu. Wakristo mikono juu. Haya, asanteni, shusheni. Waislamu mikono juu. Haya, ni wengi. Wasio na dini mikono juu. Yule pale. Yeah. Huyu amenyoosha na mwingine kule nimemuona. Maana ya kuuliza hivyo ni nini? Mtemi ambaye ni mtakatifu aliyekuwa anaishi katika eneo hili, wangapi mnajua alikuwa na wake wangapi? Wangapi mnafahamu? Hamfahamu eh? Aragwa alikuwa na wake wangapi? Wangapi mnafahamu? Mwenyekiti unaniangusha. Nani anafahamu? Karibu mama, njoo uzungumze. Alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wake wangapi? Wajibu umma hapa wafahamu.
Alikuwa Mtemi ana wake wanne na Sultani ana wake wanne. Akipenda babu yangu Sultani Selemani alikuwa na wake wanne, mapacha wawili, mtu na mdogo wake, baba mmoja mama mmoja, aliwaoa wote. Akija kwenye familia yako akipenda mabinti yako, basi anawaoa wote na hakuna ubishi.
Mnasikia?
Baba yangu Mtemi Bakari Songo alikuwa na wake wanne, mama yangu ndo mtu wa mwisho, mke wa mwisho. Baba yangu Mzee Selemani Isa Songo alikuwa na wake wanne. Mke wake wa kwanza ni Fatuma Kombo, ni mtu wa Kenya, Mkamba. Baba yangu mdogo Mzee Omari Selemani alikuwa na wake wanne. Mke wake wa kwanza ni wa Bubutole, mke wake wa pili ni Mkamba, ambayo Fatuma Kombo na Arafa Kombo wote ni Wakamba, watu wa Kenya. Fatuma Kombo amefariki, ila Arafa Kombo bado yupo, na mamangu mzazi bado yuko hai, na mamangu mdogo kaolewa na baba mdogo, baba mkubwa. Kwa hiyo mtu na mdogo wake wakipendwa na watemi mnachukuliwa wote.
Mmeelewa?
Ndiyo.
Pigieni makofi. Kuna mzee wa kimila nilimuona hapa ambaye ndiye mlezi wa haya yote yanayoendelea. Si kama nitamkumbuka, yuko wapi? Asimame. Asimame upesi. Mzee karibu. Unieleza ni nani katika ukoo wenu alikuwa ni mtemi alikuwa na wake 8. Mimi taarifa ninayo. Alikuwa na wake 8. Karibu.
Asante.
Ni nani alikuwa na wake 8?
Alagwa juu. Ndugu zangu, mitihani ya haraka haraka.
Katibu mwenyekiti karibu. Njoo msaidie. Yeah.
Hii ni mitihani ya haraka haraka.
Kwa sababu taarifa ninayo hapa, mtemi aliyekuwepo alikuwa na wake 8. Aya, wazee wenye taarifa karibuni.
Wewe Sungu, njoo nisaidie.
Alagwa safi.
Nisaidie bwana.
Ndugu zangu Alagwa wote safi, Wasagata safi, machifu wetu waliyekuja safi, viongozi wa Alagwa safi. Karibuni sana, karibuni Laoda. Nimeulizwa mtemi aliyekuwa na wanawake wanane ni Mtemi Songita, mtoto wake wa Mangi Haleki, ambao tuko katika eneo lake hapa na.
Asante baba, umemaliza. Jamani, mnakaa sehemu ambapo hamjui hata historia yake eh? Sasa hiyo ndiyo kazi ya wazazi na wababa wazee, muwaeleweshe watoto. Kuna siku ambapo itafika hatua tapeli atakapoingia kwenye ukoo wenu atawakomba wote. Kwa sababu ninazungumza hayo kwa nini? Inafika hatua watu hawana historia ya ukoo wao. Hapa ukiuliza mtu ataje mababu watano, ni wachache wanaoweza kuwataja kwa mtiririko sahihi. Kwa sababu gani? Pana mtu alithibitisha humu katikati. Ndio maana hawajui mababu watano. Yaani mimi naitwa fulani, baba yangu fulani, baba wa baba fulani, baba wa babu fulani, watano. Wangapi wanaweza kutaja? Huyu amesema naweza. Wengine mmoja tu. Maana yake ni kwamba jitahidini sana kufundisha historia. Mjitahidi kufundisha historia. Hizo ndizo urithi. Msirithishe mashamba bila kuambia maana ya mashamba, watauza. Leo hii wazee mnaweza mkafa, maana ni maisha. Mnaweza mkafa leo watoto wakaenda kutafuta wafadhili huko wakagawana hili shamba wakauza. Mtakuwa mnaenda kukumbukania wapi? Kwenye kumbi za starehe? Ibada njema ni hii mnayoifanya leo. Sasa katika ibada za namna hii, katika ibada za namna hii Jitahidini sana mpate nafasi ya kufundishana historia. Nimeeleweka? Mjitahidi sana kupata nafasi ya kufundishana historia. Ifike hatua mwisho wa siku mjukuu wa leo, watoto wa 2000, watoto wa 80, itakapofika hatua ukawaambia babu yao alikuwa na wake 8, wataona moja kwa moja alienda motoni. Sasa kazi ni kwenu, mtaanzia wapi? Mkishindwa mtauliza wazee wenye busara zao, watawataarifu. Kwa sababu mwisho wa siku nimezungumza hayo kwa sababu ya kufahamu. Mengine mlioambiwa ni dhambi, sio dhambi. Mengine tu mnaishi kuhisi ni dhambi, kumbe si dhambi. Kama alikuwa na wake 8, je, alikuwa anawalisha? Alikuwa anawatesa? Na kama alikuwa anawalisha, shida ilikuwa upande gani? Maana shida ni kuwatesa. Kinachotafutwa katika dunia hii kuwepo kwa viumbe sisi ni kutafuta umoja wa kiutu. Kuna utofauti kati ya umoja wa kiutu na umoja wa binadamu. Sijui kama naeleweka. Kuna utofauti kati ya umoja wa nini? Wa kiutu na umoja wa binadamu. Unapozungumzia binadamu, unazungumzia dini. Inaweza kuwa Uislamu au Kristo. Kwa sababu babu na bibi zetu waliotangulia kuishi kabla ya dini hawatambui neno binadamu, ila wanatambua utu, ubuntu, umoja, kupendana na kushirikiana. Kuna historia ndogo tunaweza tukazitoa, kwa sababu hapa nimeona wazi kabisa walio wengi ni waumini wa Kiislamu, lakini sijui kama wanafahamu Uislamu umeingia Tanganyika mwaka gani, na sijui kama wanafahamu wale wa Kristo, Ukristo umeingia hapa Tanganyika mwaka gani. Lakini kwa kifupi naomba niwataarifu, Ukristo umeingia Tanganyika kupitia Kilwa. Uliingia karne ya 13, no, karne ya 8 kwa mara ya kwanza. Ninapozungumza karne ya 8 ni wale Waarabu ambao walikuja kwa ajili ya dini na mambo ya biashara ya utumwa. Baadaye wakaonekana wanayoyatenda si sahihi. Uislamu ukafifia, Waarabu ukafifia, wakarudi. Wakarudi wengine Tanganyika karne ya 13. Walifikia pale Bagamoyo. Hizi taarifa ninazosema zipo, ambapo tunapozungumza leo ni takriban miaka 800 na ndipo Uislamu kwa mara ya kwanza ukaanza kusimama. Ukristu Tanganyika umeingilia pia Bagamoyo, kuna sehemu wanaita Msalabani. Katika hilo eneo Ukristu mpaka leo tunapozungumza ilianza dini ya Roman Catholic. Leo hii wametimiza jubilee ya miaka 100 kama na 52 tu. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba humu kuna watu ambao wamekufa. Mfano kama huyo mtemi aliyekufa mwaka 1890 hakufanikiwa kupata elimu ya Kikristo hata siku hii, kwa sababu ilikuwa haijaja. Ila alikuwa na busara na elimu ya kimila kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu na yeye vivyo hivyo mnavyomuenzi alikuwa na wazazi wake anaowaenzi. Nimesikia baada ya kuwa alikuwa anajishirikisha na dawa za asili, alikuwa anajishirikisha na kuzuia wanyama waharibifu katika mazao ya kilimo. Baada ya kufa kuna wengine walirithi, lakini baada ya kurithi wakafa tena na wengine wakarithi. Sasa hivi kuna ambaye amerithi tena. Jamani, niko na ukoo wa Aragwa, kuna ambao wamerithi tena. Kwa nini wapo? Wako wapi? Watokee hapa tuone, tuzungumze. Mwe makini, mnapoteza asili yenu hivi hivi. Mimi ninayezungumza mbele yenu, nasikika? Mimi ninayezungumza mbele yenu ni kiongozi wa kimila kutoka kwenye uongozi uliojitambua katika eneo la Afrika Mashariki na Kati mwaka wa 1520. Taarifa ninayotembea nayo ya nyumbani kwetu sisi ni ya mwaka 1520. Nani anaweza katuambia 1520 leo tuna miaka mingapi? Wasomi, 1820 mpaka leo 2023 ni miaka mingapi? Yaani hapo tunazungumza mababu wengi sana, ila taarifa ninazo. Walifanya nini? Walianzia wapi? Walielekea wapi? Tulitokea wapi? Maana kuna wengine hapa wakati tukipokelewa na moja ya jopo lilotupokea vizuri kipekee, tunashukuru, alitupa historia chache mpaka akazungumza Wasomali, mzee wetu pale. Akasema bana, hata katika asili zetu tulitoka na huko Somalia, lakini watoto mmewaambia? Maana mwisho wa siku atamuona Msomali kama adui tu.
Wengine sema Waarabu walipokuja, wakati wamekuja huko Kondoa Irangi, na wenyewe pia tukawa nao karibu, tukajikuta pia Waarabu tumeungana nao. Na ndio maana ukiangalia ukoo wa Aragua mnatofautiana, ninyi wote ni ndugu, lakini wakati mwingine utagundua kabisa huyu mama alitoka kwa Somalia, huyu mama alitoka Kenya, kama alivyozungumza mama pale. Amezungumzia juu ya habari ya Wakamba. Wakamba ni nchi gani? Ni Kenya. Lakini tuko ndani ya ardhi ya wapi? Ya Aragua kwa Mtemi ambaye ndiye anayeunda umoja huu wa ukoo wa Aragua. Katika kuzungumza hayo, nawapa challenge tu kidogo ili muweze kufahamu kwamba hili jambo mliolisimamia lisipokuwa na misingi ya kujua mnasimamia kwa sababu gani, litapotea. Itakapofika hatua kiongozi wako wa dini akakwambia usiende kwenye ule ukoo wanafanya matambiko, ujue umetenga ukoo wako na ya Mungu hata kuacha salama. Ninaposema hivyo, nilitangulia kueleza juu ya habari ya magonjwa. Mzee wenu alikuwa anatibu, huu mchanga unatibu. Kuna wanangoma amekuja hapa, naona wanauchukua, wanauweka kwenye macho ili hawaumii. Wengine mjaribuni muone kama hamtalia. Mweke mchanga kwenye macho, ni dawa. Lakini je, nani ameteuliwa kusimamia dawa hizi za Mtemi? Ikiwa mlikuwa na hazina kubwa kiasi hicho.
Hata kwa watoto wachanga ni dawa.
Mimi nimewaeleza, mimi ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, kiongozi wa kimila ambaye tunafika katika maeneo mbalimbali kwa kualikwa, kwa kutoa taarifa na maelekezo ya tunakoelekea. Tunakoelekea itafika hatua mtu hatajivunia kabila lake, hatajivunia dini yake, ila atajivunia asili yake. Maana wengine hawezi kafika hatua mkasema sasa wenzetu ni Waislamu, sasa tunahisi hata hawa ng'ombe labda wamechinja Wakristo, sisi hatuli. Mkiwa eneo takatifu la Aragua, kuleni.
Nakula.
Ninyi ni ndugu. Si kama tunaelewana? Maana itafika hatua wengine wakichinja tu wanasema alichinja nani? Wewe Mtemi Mangi alikuwa hana hizo tabia. Hizo tabia mmerithishwa, zitawachonganisha. Nyama ikiwepo, madam mmeshaona ni nyama safi, kuleni. Lakini msipojitambua mkaanza kutengana mpaka amechinja nani, mtapoteza pakubwa. Kikubwa tu ndugu zangu, niwapongeze sana. Umoja wenu ni umoja ambao kwa kweli kwa Tanzania mnaweza mkawa ni wa kwanza. Mwenyekiti, mimi ninatembelea koo nyingi sana, lakini kwa koo iliyokusanya watu wengi niliyowahi kuwatembelea, ninyi ukoo wa Aragua ni ukoo wa kwanza. Kama kuna wenye maswali naomba waulize. Kama hakuna maswali, mniruhusu nizungumze machache kwa ajili ya kukamilisha.
Mimi na swali.
Karibu.
Nilimsimika hiyo kijana bado.
Simama.
Huyo kijana ni bado mdogo, huyo aliokuwa msimamizi wetu, lakini kuna wazee wakubwa wa shina.
Yupi? Ndiyo. Naam.
Wale wazee wamewazaa babu zetu na mpaka tumefikia hapa, ndio wamedumisha mila, na huyu kijana aliyosimama hapa ndio mtoto wao.
Ndiyo. Ya. Ndiyo.
Kwa hiyo wazee wakae wamtume yeye atuwakilishie sisi watoto pia tupate mila.
Sawa sawa.
Mila imepotea, tumefuata dini. Sasa hivi ni dini hizi ambazo mmekuja nazo sasa hivi, mmezianza hapa juzi juzi tu, na ndio mnatupeleka tutambue madawa sasa hivi yamepotea, tunaenda maabara. Nikifika maabara mnaambiwa nendeni duka la madawa, hatuponi. Lakini nikichimba dawa mimi napona. Umenisikia vizuri?
Jamani, mpigeni makofi. Wangapi mmemwelewa? Waliomuelewa nyosheni mikono.
Hapa nilipo sasa hivi kuna wazee wakubwa hawa, kuna babu yangu Songo, kuna wengine. Mimi ni Alagwa, Kisandao inaitwa Nkani Nyuki.
Eh?
Mimi ni Nkani Nyuki, Alagwa Nyuki.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa kuna Alagwa nyingi hapa, lakini kitu hichi Alagwa.
Ndiyo. Kimoja. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna kipindi wanabaguana, lakini tuwe kitu hichi, na ndio maana mmekuja hapa tuwe kitu hichi kimoja, na ndio maana mmeleta utamaduni, maana utamaduni ni kitu hichi, atoke huko, atoke Uvada, atoke wapi, kitu hichi.
Kimoja. Kimoja. Kimoja.
Sisi ni watoto wadogo sana, tunafiwa na watoto, tumeachwa na waume, tunatembea, tukifika pale hatujulikani.
Na nimeyasema yote haya.
Kumbe ni ndugu yangu yuko hapa anaambia mimi simjui, kumbe ni dada yangu ameolewa, mume alikuwa mimi simtambui.
Nimeyasema hayo. Ndio.
Leo tutambuane na waume zetu watutambue. Tuna wazee na tuna kaka na dada.
Inatosha. Jamani, katika hatua hizo umoja jamani, msiuangushe. Nimewaambia moja kati ya vitu vya muhimu na vya msingi. Wakati mwingine kuna baadhi ya majanga yanajitokeza kwenye ukoo kwa sababu mmetendeana mabaya wenyewe. Amezungumza, kuna wengine wameachwa na waume zao, kuna wengine wanafiwa, kuna wengine watoto wao wamesoma ila hawajapata kazi, kuna wengine wana watoto wamesoma ila hawana kazi. Lakini ndani ya ukoo wenu kuna watu wana kazi nzuri na wanaweza akapewa taarifa wakawasaidia kupata kazi. Ni kweli sio kweli? Kwa nini hamsaidiani? Wakati mwingine mnashindwa kusaidiana kwa sababu ndio kama haya, mnabaguana. Jitahidini sana kuwa kitu kimoja. Kitu hicho inapoonekana mtoto amemaliza shule, wakati mnapokutana kwenye vikao hivi, wale watoto wote waliomaliza shule kwa mwaka huu wanatambulishwa. Wale waliomaliza shule wanatambulika na wanakuja na wao, kwa sababu msipowaleta watoto hawataweza kufahamiana. Kuna wengine wako ndani ya huu ukoo hamfahamu hata wanafanya kazi gani, kumbe wako maofisini, wako serikalini na wana uwezo wa kutoa kazi. Mnapokuwa mnakusanyika namna hii, wale watoto wakafahamiana, ikafika hatua waliomaliza kidato cha tano au kidato cha nne mnawaona pale wanakuja, huyu ni mtoto wa fulani ametokea Aragwa nini, yule amesema Aragwa nyuki, wengine sio Aragwa nini, maana amesema Aragwa ni nyingi. Wale waliomaliza form 4 wanatambuana kama kuna vijinafasi vya kwenda wapi wapi. Kuna wengine mko kwenye hivyo vinafasi mnasaidiana. Wale waliomaliza form 6 kama kuna vyuo, kuna nafasi za mikopo, kuna watu mko nao ndani ya ukoo na wanafahamu hiyo mikopo inapatikana wapi. Kwa hiyo isiwe tu kuungana pamoja kujadili mambo yanayohusika na mila peke yake, japo utamaduni na ulinzi wa mazingira ni kitu cha msingi. Kwa kusema hayo machache, naomba nimalizie hapo, lakini kabla ya kumaliza nitamruhusu mlezi wetu ambaye ni chifu mkuu wa kanda ya Dodoma aweze kuja pia na yeye azungumze machache. Baada ya hapo maswali na majibu yataendelea. Asanteni sana.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.